Historia ya Dr. Angelina Sylvester Lubala Mabula, waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kwa hivyo leo nimekuletea historia na makala ya historia ya kiongozi wetu shupavu, si mwingine bali ni Dr. Angelina Sylvester Lubala Mabula. Tunataka tujue historia yake, amezaliwa wapi, mpaka mafanikio yake aliyoyapata kupitia katika siasa, ambapo tunaona sasa hivi anaendelea kufanya vizuri sana katika nyadhifa mbalimbali ambazo anakuwa akiteuliwa, tunaona kweli anazitendea kazi. Kwa hivyo endelea kuwa na mimi katika kipindi hiki cha historia ya makala ya Dr. Angelina Sylvester Mabula, na mtangazaji wako wa kila siku ni Musa Bigambo, ambaye nimekuwa nikikuletea historia mbalimbali, lakini endelea kuwa na mimi katika vipindi vijavyo, lakini tutaendelea kupata historia zaidi na zaidi kumhusu Dr. Angelina Sylvester Mabula. Angelina Mabula alizaliwa tarehe 6 Mei mwaka 1962. Alisoma shule ya sekondari Leki na kuhitimu masomo yake mnamo mwaka 1981. Lakini pia yeye ni mhasibu kwa taaluma mnamo mwaka 1982, lakini pia alipata shahada ya cheti cha uhasibu, lakini aliendelea kupata diploma ya juu na baadaye kuhitimu katika uhasibu katika taasisi ya usimamizi wa fedha mnamo mwaka 1990 hadi mwaka 1991 katika mtiririko huo. Lakini tunaangalia Dr. Angelina Sylvester Lubala Mabula, yeye alipata uthibitisho wa wahasibu wa umma kutoka katika Bodi ya Taifa ya Wahasibu nchini Tanzania mnamo mwaka 2000. Aidha, Dr. Angelina Mabula alipata shahada ya juu ya ujuzi katika maendeleo ya jamii na kiuchumi kutoka katika chuo kikuu cha Open. Lakini pia Angelina Mabula alikuwa na kazi ya muda mrefu kama mkaguzi wa ukaguzi katika shirika la ukaguzi la Tanzania mnamo mwaka 1984 hadi mwaka 2000. Mwaka 2003 hadi mwaka 2009 alifanya kazi kama mhasibu wa Caritas. Hebu tuangalie maisha yake kisiasa. Dr. Angelina Sylvester Mabula, maisha yake kisiasa yalikuwaje? Dr. Angelina Sylvester Lubala Mabula alijihusisha na Chama cha Mapinduzi, yani CCM, mnamo mwaka 1990 na kujishughulisha katika majukumu kadha wa kadha, yani ya chama katika nyadhifa mbalimbali. Mnamo mwaka 2009 hadi mwaka 2015 aliwahi kuwa kamishna wa wilaya katika wilaya ya Muleba, Iringa, Butiama kwa mfululizo. Dr. Angelina Sylvester Lubala Mabula alichaguliwa kuiwakilisha CCM katika uchaguzi mkuu wa Tanzania mnamo mwaka 2015 katika jimbo la Ilemela lililopo jijini Mwanza, kuwashinda wagombea wenzake katika jimbo hilo la Ilemela. Katika uchaguzi huu Mabula alishinda kwa kishindo na kupata kura 85,424 wakati mpinzani wake akiwa na kura 61,769. Lakini tunaangalia nyota ya uongozi ya Dr. Angelina Sylvester Mabula iliendelea kung'aa, ambapo tuna Dr. Magufuli alimteua na kuwa naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Na sasa Rais wa Tanzania, na kutambua mchango wake na juhudi katika kufanya kazi, Rais Samia amemteua kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, na huku naibu wake akiwa ni Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Ukizungumzia rekodi ya viongozi wanaofanya kazi nzuri sana katika sekta mbalimbali nchini Tanzania, huwezi kumwacha mama huyu, waziri wa ardhi, nyumba na makazi, Dr. Angelina Sylvester Lubala Mabula. Ni kiongozi ambaye kwa kweli anajituma sana, ni kiongozi asiyeteteleka, ni kiongozi ambaye anajua anachokifanya katika sekta mbalimbali anazopewa au kuaminiwa na umma, na tunaona anazifanya kazi vizuri. Hebu nikupe sifa zake chache tu ambazo zinaendelea kumfanya awe kiongozi bora na ataendelea kukumbukwa kutokana na mchango wake mkubwa sana wa kuliongoza taifa la Tanzania. Kwanza, leo nimekuletea mambo tu machache na sifa zake chache ambazo tutaendelea kumkumbuka nazo, na tunaendelea kumkumbuka kiongozi wetu huyu na kumuunga mkono katika kazi zake za ujenzi wa taifa. Moja, Dr. Angelina Mabula ni mcha Mungu.
Ni mtu anayependa sana mambo ya Mungu na kumkabidhi Mungu katika mambo yake, na ndio maana anafanikiwa katika masuala yake ya kisiasa pamoja na mambo mengine anayojishughulisha nayo. 2. Angeline Mabula ni kiongozi jasiri na mchapakazi, hayumbishwi na kelele za watu, ni mtu anayesimamia misimamo na misingi yake anayoiamini. Angeline Mabula ni kiongozi asiyejikweza na ni mwenye huruma kwa watu wote, ndio maana anabarikiwa na Mwenyezi Mungu. Namba 4. Angeline Mabula ni kiongozi asiyekurupuka katika kufanya mambo. Namba 5. Ni kiongozi mwenye hekima na nidhamu, lakini pia ni kiongozi mpambanaji na asiyekata tamaa. Angeline Mabula ni kiongozi anayejali na kuthamini utu wa watu, ndio maana Mwenyezi Mungu anaendelea kumpatia maisha marefu pamoja na afya njema. Leo ilikuwa ni profile fupi ya kiongozi jasiri, shupavu na mchapakazi, si mwingine bali ni Dr. Angelina Sylvester Lubala Mabula. Tunaendelea kukupa big up sana kiongozi wetu kwa kuendelea kufanya kazi nzuri, lakini pia chaneli ya Musa Bigambo TV tunaendelea kukupa hongera na big up sana kwa kazi kubwa unaendelea kufanya. Tupo pamoja na wewe kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wewe katika ujenzi wa taifa hili. Leo ni historia fupi ya Dr. Angeline Mabula. Naomba ukae na mimi mtangazaji wako wa kila siku ambaye ni Musa Bigambo. Nitaendelea kukupatia historia mbalimbali wanaendelea kufanya vizuri katika nchi hii na wanaendelea kukumbukwa. Niwatakie mchana mwema na muwe na kazi njema. Lakini pia unapotembelea chaneli yetu ya Musa Bigambo TV usisahau kuviews, kulike pamoja na kusubscribe. Lakini ukifanya hivyo tutakuwa tunaenda sawa.